Simba na Stand United ni mechi ambayo pia ilivutia watu wengi sana kutokana na matokeo ambayo na ile aina ya mchezo ambao ulikuwa pale uwanja wa Taifa. 3-3 ndo story kubwa ilikuwepo, lakini kuna matukio ambayo wewe ulikuwa uyatazami kwa sababu ulikuwa excited na mechi ilivyokuwa inakwenda kwa kasi sana. Hakika Ali Ali moja kati ya kituko cha mwaka ambacho kilifanyika ilikuwa ni pale uwanja wa Taifa. Tuende kwa kioni mwenyewe. Mimi napenda niite ni kituko cha mwaka. Sija kuona kwa siku za karibuni wala sikumbuki kama nishawahi kukiona. Mchezaji anaamua kujirudisha ndani ya uwanja baada ya kuumia. Yaani ilikuwa akae nje kule atibiwe, lakini akajisogeza tena, unajivuta, anajivuta kama mgonjwa. Sikumalizia uhondo hapa, Kazi ataniambia kama inaruhusiwa au la. Lakini kama hairuhusiwi pia kwa tukio lile, mchezaji wa Stand United alistahili kuonyeshwa kadi kwa kujirudisha uwanjani.
Mechi ya tatu mfululizo kwa mwanadada Florentina Zablon.
Zablon
Ya kwanza Lipuli Azam, Ndanda Yanga, anakuja Simba Stand United.
alianza na Lipuli na Azam, akaenda Ndanda na Yanga, kapewa Simba na Stand.
Sawa.
What a season. Season nzuri.
Very dramatic season. Ali Ali huyo hapa.
Anasota
Nchi anajivuta, anajivuta mpaka ndani.
mpaka anaingia.
Why? Dakika ya 92, dakika ya 93 ya mchezo. Sawa. Dakika ya 93 ya mchezo.
Anaona matokeo ni 3-3.
3-3. Goli kuingia halihitaji sekunde 10. Inahitaji sekunde 1 tu goli kuingia. Kwa hiyo anajivuta, anarudi ndani ya uwanja. Na kwa hakika alikuwa ni mchezaji kitasa katika mechi hii. Aliokoa, alicheza kwa kiwango kikubwa sana. Lazima tumpe credit yake. Lakini sasa tukio hilo la kujirudisha, Florentina alitakiwa kumuonyesha kadi ya njano kwa kosa kwamba yes, umeumia nje ya uwanja, unarudi ndani ya uwanja, unasababisha kitu kinaitwa time wasting.
Hata kama kaumia. Ndio.
Time wasting. Sawa. Kwa hiyo hii ni deliberate time wasting technique. Sawa. Mwamuzi unaichukulia hatua namna gani? Yellow card, na kama alikuwa na kadi ya njano nyingine basi ndio hivyo.
Sikuumia. Mara nilikuwa nimerudi uwanjani nikajigundua kama ndo nimeumia hapa sasa.
Baada ya kurudi ndani ya uwanja ndio nimeumia.
Yani mimi nilikuwa narudi uwanjani sababu mpira si umetoka, kwa hiyo nilikuwa narudi uwanjani.
Sawa, okay. Sawa. Kama wewe ni mwalimu wa kunifundisha mimi, mimi ni mwalimu wa walimu wa kusolve matatizo haya.
Mpira ulivyotoka huyu mchezaji hana haki ya kurudi uwanjani.
Sawa, alikuwa hajaumia, sawa. Kwa nini usisimame ukatembea? Umejitonesha. Kwa maana hiyo umejitonesha. Kwa sababu umejivuta sawa, ungenyanyuka ukatembea.
Nilikuwa na uwezo wa kurudi na
Sasa kwa sababu hujafanya hivyo, kadi ya njano hiyo. Simple. Yellow card.
mimi kanifurahisha hapa, angalia. Twa twa anabilingita, anarudi, anasota tena, ananyua mguu, anajikuna.
Kituko cha mwaka. Ehe. Ndani mguu kanyanyua. Ehe. Hata alafu bwana. Sasa ulikuwa ni msuli au
Na saa nyingine anakuambia technique, anatumia technique. Kwa hiyo haya, kulikuwa kuna tukio jingine pia katika mchezo huo, tukio la Mavugo. Ndio yale yale tunarudi, offside lazima iwepo, matukio yake hayawezi kukosekana. Lodi Mavugo, matokeo yalikuwa 2-2, anakumbuka.
Musa?
Simba wanaongoza, wanakwenda kushambulia.
Hapa matokeo yalikuwa 2-2. Sawa. Kwa tukio hili hapa, kwa sababu hii through pass ilipigwa na Said Ndemla huyo. Sio? Anapiga through pass. Mavugo sema alipo alikuwa na nani? Alikuwa na defender. Itakuja vizuri. Lakini muda huo huo dakika ya 35 hiyo hiyo, baada ya Mavugo kuzuiliwa kufunga goli la tatu ambayo ingekuwa 3-0,
Baada ya kuamuliwa kuwa offside.
kuamuliwa kwamba he is offside.
Kwani hakuwa offside hapa Lodi Mavugo?
Sio hapa defender yuko hapa. Alafu isitoshe mbali na defender huyo hapa, umeona position ya mwamuzi wa akiba. Goli hili halina shida yote. Goli hili halina shida yoyote. Sawa?
Mavugo si ndio huyu?
Yes.
Defender huyu hapa.
Yes.
This side Mavugo amezidi.
Hapana, Musa, usiangalie kwa upande wa kichwa. Hapa kamera Ikikaa namna hii. Unasikia eh? Huyu yuko upande wa, yani we angalia tu miguu ya Mavugo ilipo na miguu ya hizi soksi nyeupe sehemu zilipo. Sawa? Ukiona tu hii, ukiona tu hiyo, unaona kabisa kwamba defender yupo chini ya Laudit Mavugo, yuko karibu zaidi na mstari wa Goli lake, wala sio kwamba Mavugo ameinamia upande wa golini.
Wa goli. golini
Hapa challenge kubwa, Musa, najua hapo unaweza ukani challenge, lakini vitu hivi vyote, haya matukio yote ya offside, once nikishapata ile mashine yangu ya libero, hizi zote mimi nazikomesha. Hizi zote mimi
Kwa baada ya kuwekwa free kick pale
ile baada ya kuzuiliwa ambayo Labda ingeenda kuzaa goli la tatu, ndio Stand wanakuja kufunga goli la kwanza.
ndio imekuja ikazaa goli.
Kwa hiyo offside yenye makosa iliyoamliwa na mwamuzi msaidizi.
Mwangalie mwamuzi msaidizi aliposimama.
Wewe angalia tu position yake sehemu alipo. Mwangalie. Wala hayuko sambamba na hapo.
Yeye
yuko chini zaidi. Inaonekana wazi. Am I right, Musa?
Yeah, naonekana kabisa yuko chini zaidi kuliko Beki hata wa Stand United.
Yuko chini. Sasa hata kama yuko chini, lakini ushamuona huyu hapa, ushamuona Mavugo hapa. Na hii clip kama nakumbuka vizuri, achana na huyu hapa. Huku alipo Kichuya, Shiza Kichuya, kulikuwa na defender mwingine
ambaye bado anamfanya Mavugo awe onside.
anakuwa Onside kabisa. Achana na huyu hapa. Hii mimi naendelea kuiweka kiporo ya nitakuja naye katika nani, katika vipimo vya libero. Sawa?
Sawa. Kuna watu ambao hawali viporo, lakini inapofika inabidi ukipashe na uweze kukila. Kazi amesema ataiweka kiporo, hakuna tatizo. Tutarudi hapa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.